Yesu Kristo, Baba wa milele, Mungu tupae uzima na afya na baraka. Tazama watoto wako wameingia kwa nyumba yako, hawakuja mikono mitupu. Bwana, wamekuja pamoja na sadaka, wamekuja pamoja na shukurani na fungu la kumi.
Yes. Yes, Lord.
Wameleta katika madhabahu yako, wanahitaji baraka zako, wanahitaji kibali chako na neema yako.
Ndio Bwana.
Ninakuomba e Bwana mfalme wa amani, ni kwa ajili ya sadaka hii, mikono yao, mifuko yao na kazi zao Bwana, ukaweze kuzibariki, kaondoe adui, kaondoe roho yoyote inayoweza kuingilia ili kutawanya fedha zao na kuharibu kazi na biashara zao.
Yes. Yes.
Na Bwana, kwa ajili ya fungu la kumi unanipa nafasi kama nabii, unasema kemea yule mlaji, nami nasimama kukemea yule ibilisi wa magonjwa, yule wa madeni, yule anayeleta tafaruku katika kazi, kucheleweshwa mshahara, roho ya delayment, roho ya kufutwa kila mara kazini.
Yes. Yes. Kemea.
Na kemea huyo roho apukutaye matunda na kuharibu baraka zao.
Jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, toka kwa mifuko yao katika jina la Yesu Kristo.
Toka.
Baba, ukajitukuza ukafanya jambo la ajabu juu ya maisha yao. Asante Mfalme, kwa maana unatosha, utatenda mema na maajabu, kwa maana wastahili.
Yes, Lord.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo, na mtu aseme amen. Na mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Haleluya. Nionapo amani kama salama, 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 salama. Amen. May the Lord bless you, and I welcome you in the main service.
Wacha Bwana wabariki na nakaribisha katika ibada kuu
Today
leo.
we are going to look about dedication and sacrifice.
Tunaenda kuangalia kuhusu kuweka wakfu na pia kuweka dhabihu.
So I want to welcome everybody in the service.
Kwa hivyo nataka nikaribishe kila mtu katika ibada ya leo.
Huenda nitaenda kwa muda mfupi kwa sababu ya time ambayo tuko nayo na mambo mengi tuko nayo, lakini nitanena kwa hayo mambo mawili, sacrifice pamoja na dedication. Bwana asifiwe sana. Ningeomba nianze na dedication alafu baadaye nitaenda kwa, kuna vitabu vingine sitasoma, I will just say it and then utaandika alafu baadaye utasomea nyumbani. Bwana asifiwe sana. Inasema nini?
Nasema hivi, umuhimu wa kuweka wakfu kwa kutoa sacrifice.
Umuhimu wa kuwekwa wakfu na kutoa sacrifice. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walawi 27, 28 na 29 inasemaje? Mambo ya Walawi.
Kitabu cha Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi 27, 28.
Mambo ya Walawi mlango wa 27 mstari mdogo wa 28 anasema hivi: pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana katika vitu vyote alivyo navyo, kama ni mtu au mnyama au kama ni shamba la milki yake, na kila kitu kilichowekwa wakfu ni Ni kitakatifu sana kwa Bwana.
Mungetoa hiyo aya moja. Aya moja haitumiki, nimeiweka hapo na ndio inasumbua kabisa. Yes, nasema pamoja na hayo.
Inasema hivi, pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana katika vitu vyote alivyo navyo, kama ni mtu au mnyama au kama ni shamba la milki yake, kila kitu kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 29.
29 nasema hivi, kila aliyewekwa wakfu na binadamu hatakombolewa, sharti atauawa.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kuwekwa wakfu, mara nyingi unakuta ya kwamba mtoto anapozaliwa kuna wale ambao wako upande ule mwingine, ama unaweza kuwa mzazi wako yuko upande ule mwingine wa dunia, hajaokoka, hajui mambo ya kanisani. Unapopata mtoto anakuambia kabla uende kanisani kwanza lazima umlete. Kuna wale huwa wanasema lazima anyolewe sijui na nani, sijui afanyiwe nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is one of the dedication ambayo mnaanza kufanyia mtoto kabla hajafika madhabahuni. Na wakati mwingine unakuta ya kwamba wengine wanaweza sema fulani amekuwa dedicated kwa ajili ya kurithi mikopa ya babu yake, mikopa ya nyanya yake, mikopa ya familia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amekuwa dedicated. So dedication ndiye inamata huyu mtu kesho atakuwa nani na atafanya nini.
Amen.
Dedication ikikosa kwako, hata kama uliingilia katikati na wokovu na baadaye dedication haikufanyika kwako, the altar ya kwenu ina speak in your life.
Yes.
The altar ya kwenu ina control your life.
Amen.
That's why huwa unakuta ya kwamba if you have never been dedicated fully in the altar, unakuta ya kwamba kama kwenu watu wanaoa wake watano, hata ukiwa mchungaji utaoa tu.
Yes. Yes. Amen.
Kama kwenu hawaoi wake watano, lakini ni roho ya kuwa na wake wengi, concubine, wanaitwa concubine, kama vile Suleimani. Utakuta umeweka tu watu kule vichochoroni wamepanga tu.
Yes.
Kuna yule wa kujajiwa kesi, kuna yule wa kusongwa nywele, kuna yule wa kulipiwa rent, kuna yule wa kusomeshewa watoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Why? Because it is an altar ambayo mtu alipitia kabla.
Yes. Amen.
Sisi kwetu wao wanasema mtoto akizaliwa, mamangu mzazi ndiye anastahili kumnyoa kwanza, ndiyo ajulikane ya kwamba yule mtoto ni wa hiyo jamii. Ama sasa mtoto akizaliwa, hata kama uko mbali, before afanyiwe lolote, lazima aita mama aje, ama sisi tuende ndiye amnyoe.
Yes. Amen.
Lakini mi kuanzia mtoto wangu wa kwanza huwa nawanyoa mwenyewe.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Why? Because watoto wangu lazima wawe dedicated kabla wafike kwa ukoo na familia, wamekuwa dedicated kwa madhabahu ya Mungu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama huwa kinawakera, me I don't want to know. Kile nataka kujua ni kwamba nimeweka watoto wangu katika misingi ya Mungu na wameshika misingi ya Mungu na wamekuwa dedicated kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Yes. Amen.
Wakati mwingine unaweza kuta unajaribu kufanya kazi ya Mungu, lakini unakuta you are not doing it the way it needed to be done.
Amen.
Why? It is about dedication.
Amen.
Unaweza kuwa bishop, unaweza kuwa apostle, unaweza kuwa nabii, lakini kuna roho ya kwenu bado imekukamata, imekushikilia.
Yes.
You are not moving the right way of God.
Yes. Amen.
Why? Because of dedication.
Yes.
Dedication iliyofanyika ya kwanza kwako, it is not the dedication God anataka.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio namuona Mungu wakati alipokuwa anataka kuanza kumtumia Ibrahimu, alimtoa kwanza kwa jamii yao na familia yao.
Amen. Yes.
Why?
Amen.
Because alikuwa dedicated. Baba yake Ibrahimu, maandiko inasema alikuwa akiabudu uchawi katika mto Efrati.
Yes.
Sasa kwenye mto Efrate huko ndipo Ibrahimu wamekulia, wamekuwa mpaka wamekuwa watu wazima. Na Mungu akitaka kuongea na yeye, akifika kwa boma anakutana na miungu na miungu mingine inaongea.
Yes.
Akamwambia, toka wewe na jamii yako uende hadi mahali nitakapokuonyesha.
Yes.
Hata alipoenda na Lutu, Mungu hakuongea because alijua Lutu pia ni mtu ambaye amebeba culture na madhabahu ya kikwao.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Hata kubali Ibrahimu awe dedicated kwa kazi ya Bwana.
Yes.
Lakini leo ninaomba Bwana, tunapoweka dedication mwaka, ninapokuweka wewe dedication, ninapoweka kazi yako dedication, kila kitu kiwe mbele za Bwana, na yeyote atakayekuja kukinunua kwa uchawi ni sharti ya uwawe.
Yes. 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 Amen. Yes.
Kama ni wakanga wa uwawe, kama ni wakanga wa uwawe, kama ni miungu ya kwenu iuawe. Tumechoka kufanya kazi tukiwa kama watumwa.
Yes.
Tunafanya kazi lakini pesa zinapotelea kwa hewa. It is because of dedication ya mwanzo tuliyokuwa nayo.
Yes. Yes.
Baba yetu hakufanya kitu kwetu, na mimi pia niking'ang'ana siwezi fanya kitu kwetu, maana dedication yenye baba alipitia ndio dedication yenye mimi nilipitia.
Yes. Yes. Amen.
Lakini leo nimekuja kukata kitovu.
Yes.
Hicho kitovu tunakikata leo. Hicho kitovu tunakikata leo. Kama wakuendesha gari utaendesha gari. Kama wakujenga nyumba ya simiti utajenga nyumba ya simiti. Kama wakununua mashamba utanunua mashamba. Haleluya! Gusa mtu mwambie leo lazima uame. Hicho kijiji lazima uame. Mawazo ya kijiji lazima tuyahamishe. Mawazo ya kijiji lazima tuyahamishe. Mawazo ya mateso lazima tuyahamishe. Mawazo ya madeni lazima tuyahamishe. Tuweke dedication ya Mungu. Hata ukipewa kazi unaanza, mtu mwingine anakuja kumalizia. Hapana, hapana. Hiyo roho ya kuwa almost there but not there haitaendelea kwako. Tutaanza, tutakamilisha. Ukianza nyumba kwenu haikamilikangi. Ninasema itakamilika. Ninasema itakamilika. Mimi ninaona mjengo mzuri wa mawe wa simiti unasimama kwa boma lenu. Ninaona mjengo mzuri wa simiti unasimama kwa boma lenu. Watu wanaanza kuuliza hiyo ni ya nani? Hey! I don't care. Miungu ya kwenu inaongea namna gani? Lakini kile ninajua, kile nachojua akiamrisha, sijui wasemalo, sijui watendalo, kile nachojua. Watu wamekuwa kila mwaka wakikuona ukienda kwenu, wanakuona wewe ni kitu bure, wewe ni kitu hakiendi mahali. Hata kama umevaa vizuri, bado wanakuhukumu kwa vitu vidogo vidogo. Ninasema neema ambayo naiachilia, neema ambayo naiachilia, neema ambayo naiachilia. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Joshua katika Joshua 1:5, vile nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha, na hapatakuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele yako. Hapatakuwa na mtu, nasema hapatakuwa na mchawi yoyote atakayesimama mbele ya. Amen. Are you there? Are you there? You are not there. Andika hiyo utasoma Joshua 1 chapter 5, Joshua chapter 1 verse 5.
Inasema nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa pamoja nawe, sitakupungukia wala sitakuacha. Na kile nilichoahidi Musa utakitimiza. Kuna mambo baba yako aliahidiwa kwa ndoto hayakutimia, mama yako aliahidiwa kwa ndoto hayakutimia.
Yes. Yes.
Wewe ndio utakayeyakamilisha. Hiyo nchi wewe ndio utakayeingia, hizo baraka wewe ndio utakazozichukua, hiyo neema ndio wewe utaichukua. Miaka ya mateso na kuonewa tunaisimamisha yakifika kwako, tunaisimamisha yakifika kwako. Mwaka wa 2026 tunasimamisha mambo ya kawaida kwa maisha yako, haitakuwa kawaida. Ukitokea watajua umetokea, ukiingia watajua umeingia. Popote utakanyaka patakuwa ni mali yako, popote utakanyaka. You are not getting me. Popote utakanyaka, your feet will be the feet of iron, your feet will be the. Atakayeokota mchanga wa miguu yako kuanzia leo akutane na moto. Atakaye kuendea kwa uchawi kuanzia leo akutane na wall of fire. Kuanzia leo akutane na mapigo 12. Na kuanzia leo tunatuma wanajeshi wa Mungu watakao kuendea kwa uganga. Tunawatumia kunguni, tunawatumia mende, tunawatumia vyura, tunawatumia nyoka, tunawatumia magonjwa, tunawatumia laana, tunawatumia mikosi, tunawatumia yoyote atakayetamka kinyume. Kuanzia kwa ibada hii tumechora crossing line.
Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Gusa jirani umwambie kuanzia leo ninachora boundary. When you cross my boundary, you will see what you are looking for. Yoyote aliyekusalimia akaenda akawesha mikono akafanya uchawi, inamrudia mwenyewe, inamrudia mwenyewe, inamrudia mwenyewe.
Yes.
Aliokota mchanga wa miguu yako inamrudia mwenyewe. Naamani aliposikia wanasema mtu ambaye mfalme anampenda anastahili kufanyiwa nini? Naamani akasema anafaa kupewa farasi na mavazi ya kifalme na pete ya kifalme, na azungushwe mji wote, waseme huyu ndiye mfalme anampenda.
Amen.
Alifikiria anajitajia hayo ya kuja kwake, hakujua yanaenda kwa enemy wake ambaye anaitwa Mordekai. Yale yote waliosema mabaya yawarudie wenyewe, mazuri waliokuwa wamejikatia yakurudie, neema waliokuwa wameitoa irudi kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako bado, mwambie hapa kutachimbika leo. Haleluya, patachimbika leo, mpaka wale unashiriki nao watakuonea wivu. Patachimbika leo. I'm telling you, I'm telling you, watakuonea wivu wewe. Haleluya.
Amen.
Sikia, pointi ya kwanza ilikuwa inasema umuhimu wa kuwekwa wakfu ni kutengwa kwa kazi maalum.
Yes.
Wewe umetengwa kwa kazi maalum, kwa baraka maalum, kwa kibali maalum. Haujatengwa kwa ajili ya watu wa kwenu. Haujatengwa ku fulfill the dreams ya madeni na kung'ang'ana. Hiyo kijiji nyumba zitafanana as usual.
Yes.
Sijui kama unanipata. Ati nyumba zote kama ni mkongo punda, zote ni mkongo punda.
Mwambie mwenzako kwangu haitakuwa hiyo. Lazima watu wakuje waulize hii plan ulitoa wapi? Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nampatia mke wangu plan. Ninasema kwamba namwambia this year and next year Mungu akinijalia, I want to, nataka kutengeneza nyumba yangu nyumbani niibadilishe, niongeze kanyumba kingine pale juu kidogo. Ukitoka huko ukienda unaacha mashemeji zako chini, we unalala juu na kuna baranda yako hapo juu.
Amen.
Lazima raundi hii waulize ulienda endaje, ilifanyika fanyikaje?
Amen.
Alo, kusa mtu mwambie sio wa kawaida. Mwambie baada ya ibada hii tunaenda kufanya dedication ya kujenga manyumba, kununua maplot, kusafiri, kazi nzuri, maisha mazuri. Hallelujah.
Amen.
Point number 2 ilikuwa inasemaje, Dickson?
Kufanya upatanisho lazima tubomoe madhabahu mengine ndio tujenge mengine.
Kufanya wakfu, kuwekwa wakfu, lazima kwanza tufanye nini? Tubomoe madhabahu mengine ili tujenge madhabahu ya Mungu. Hatuwezi kuja tuweke madhabahu ya Mungu juu ya hayo. Gideon aliambiwa aje? Gideon akaambiwa bomoa madhabahu aliyokuwa anaabudu baba yako ya Baal na utumie kuni hizo, na baadaye utafute ng'ombe wa miaka 7 mtandike juu ya madhabahu hayo, alafu utoe sacrifice. Asubuhi ilipofika wazee wakaanuka, wakaangalia mahali madhabahu yao yalikuwa yamevunjika, wakasema tunajua huyu ni Gideon anajifanya ameokoka, ndiye amevunja madhabahu ya miungu yetu. Lakini baadaye baba yake akatokea akasema, sikia niwaambie, kama yule Baal ana uhai na ana uzima, wacha yeye ajipiganie, na kama huyo Mungu naye ana uzima, wacha sasa miungu wafanye nini? Wajipiganie. Na kuanzia leo nakupa Mungu utakaye nenda naye kwenu, utakaye nenda naye kazini, utakaye kwenda naye biasharani, utakaye nenda naye kwa huduma, watu watamuona. Haleluya. Mwambie mwenzako, me and my father we are one. Mwambie mimi na baba yangu ni kitu kimoja. Na yule ambaye na baba yake si kitu kimoja, leo tunakufanya uwe kitu kimoja. Utapata meza ya Bwana, utakula mwili wake na kunywa damu yake. Leo lazima tukuunganishe. Na anasema alaye mwili wangu na kunywa damu yangu, anakaa ndani yangu.
Amen.
Kama walikuwa wanakuita msherati, msherati, kuanzia leo usherati unakatika, wanakuona wewe. Kama walikuwa wanakuona muongo muongo, kuanzia leo wanaanza kuona righteous man. Number 3. Ama mlikuwa mmekimbia number 3. Kufanya patanisho lazima. Hiyo mlikuwa mmesoma number 3. Number 2 ilikuwa wakfu ni kufanya mapatanisho na madhabahu fulani ya Mungu au ya shetani. Wakfu ni kufanya patanisho. Kuwekwa wakfu ni kufanya patanisho. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuwekwa wakfu ni kufanya patanisho. Mtu huyu na huyo na yule wanawekwa katika wakfu kwa madhabahu fulani, lazima wanakuwa na patanisho. Wengine unakutanga wanafanya patanisho na damu ya kuku, wengine wanafanya patanisho na damu ya mbuzi, wengine wanakuwa patanisho na vitu vingine tofauti tofauti. Mwingine anasema basi itabidi tulete kitu fulani unywe, sasa inamaanisha umeingia fully. Lakini leo hata kama ulilishwa kwa ndoto, hata kama ulikuwa la kwa hiari yako, utatapika kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Na kama kuna mtu aliyemeza makali yako na nyumba yako na watoto wako, atatapika vyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Hiyo ya kwanza ilikuwa ni Gideon. Gideon akapomoa madhabahu, akapomoa madhabahu ya babake, ndio akaweka wakfu kwa kazi ya Mungu, maana alikuwa ni mtoto wa mchawi na huku Mungu anataka atumike. Hiyo ni kitabu cha Waamuzi 6:25 mpaka 28. Hiyo utaandika tu, hatutasoma. Nataka tukomboe muda kwa ajili ya mambo mengi tuko nayo. Namba 2, Mungu amwambia Musa aweke wakfu nyumba zote za wana wa Israeli, nyumba zote pamoja na wana wa Israeli wakiwa ndani, siwekwe wakfu kupitia kwa damu ya nini? Kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Lakini sasa sisi hatutatumia damu ya mwana kondoo, tutatumia damu ya Yesu Kristo. Halo, tutatumia damu ya nani? Namwendea
Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya
kuoshwa
kuoshwa
kwa damu
kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
yeah. Oh. Leo mwambie jirani leo, leo ndio happy new year, leo ndio happy birthday. Haleluya. Mwambie zote zinakuja pamoja, happy new year na happy birthday yako leo. Leo ukisikia mtu akikwambia happy birthday to you usikatae. Sasa si mtu akiwekwa wakfu amezaliwa upya. Haleluya. Yes, inasemaje? Bwana akanena na
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mstari wa pili, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Rudia hapo. Mwezi huu utakuwa
Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
mwezi wa kwanza wa mwaka. Kalenda yako imeanza leo tarehe 1. Kwa mafanikio, sio kwa serikali, kwa mafanikio, kwa kufunguliwa, kwa kuenda sasa. Kwa nini aliwaambia ndio mwezi na ndio mwanzo? Maana alikuwa amejua hili pigo anaenda kutuma kwa Farao, lazima wanaondoka. Hata mimi nikwambie mwanangu, baada ya hii prayer lazima unaondoka. Bwana asifiwe sana. Wakija kwako wewe wawekee kawimbo tu kanaimba kanasema sijui sijui
Imekuwaje sijui, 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 imekuwaje sijui, imekuwaje sijui,
eh?
imekuwaje sijui,
Sijui sijui
imekuwaje sijui,
sijui sijui
imefikaje sijui,
kwenye nyumba ya utumwa
imekuwaje sijui,
kule Misri.
imekuwaje sijui.
Wanakuuliza ulivukaje mto, unawaambia ni Mungu amefanya, ni Mungu.
Mungu amefanya,
Hey!
ni Mungu amefanya,
Unawaambia hata mimi sijui, sijui nilivukaje mto, sijui nilivukaje bahari. Kuna bahari ya visu utavuka, kuna bahari ya operation utavuka, Kuna bahari ya machozi utavuka, kuna bahari ya makaburi utavuka, kuna bahari ya kushikana mtavuka, kuna bahari ya kuonewa utavuka, kuna bahari waliotengeneza mbele utavuka, maana yeye ametangulia mbele, atapasawazisha mahali palipokwaruzika na wewe utapita. Usitake kujua. Hey. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Mungu amefanya, ni Mungu. Amefanya nini? Mungu amefanya. Haleluya. Anasema ndiye itakuwa mwezi wa kwanza. Nasikiza, akawaambia nendeni mfanye hivi. Ukisoma ukiendelea unasikia anawaambia nendeni mtafute kila nyumba, watafute mwana kondoo. Hii ndio sacrifice ambayo tulikuwa tunasema kila mtu atafute sacrifice kwa uwezo wake. Anasema hii ndio sacrifice, mtafute mwana kondoo kwa kila nyumba, mwana wa Israeli. Na atakapochinjwa jioni, mchukue damu mpake kwenye mimo. Inamaanisha leo nakupa anointing, nakupaka anointing. Wakituma mishale ina bounce inawarudia wenyewe. Hey. Hello. Raundi ni tit for tat. Huu mwaka ni tit for tat. Hello. Yaani wewe ukae matesoni miaka hiyo yote uko Misri unang'ang'ana na kuna mtu mahali anafurahia tu. Alafu amechukua nyota yako amepea watoto wake wanafurahia naye. Unawarudisha hao watoto wake nyumbani na wewe uingie kwa ndoa. Wewe uingie kwa ndoa yako na hao warudi kwao. Hapana. Halo. Sasa tunapofanya hivi na wewe hakikisha ukanyaki kwa mkanga tena. Unajua watu wengine kama nguruwe tu bwana, unamuosha akiona matope anaingia ndani. Ati sasa maisha ilikuwa ngumu. Yaani wewe ukiona matope lazima uingie. Hapana. Muulize Mandela yuko hapa, muulize Mandela. Mandela huyo alikuwa na biashara huyu. Kwa mwezi alikuwa anaingiza karibu shilingi 30,000. Lakini alipoingilia wakanga, muangalie sasa uone. Uone wakanga vile wanafanya kazi. Alafu ndio nyinyi mnataka niende aniongezee stock. Mkanga ana stock gani? Mwenyewe anakaa nyumba imekaa on your marks. Get ready. Hata mwingine hata hawezi vaa sharpshooter, anavaa yebo yebo na ameliwa anafunza na anakuambia anakusaidia. Mwambie mwenzake, hebu fanya kichwa hivi. Fanya hivi. Kinatingika na akili ama na macho?